Mambo vipi?
Poa.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Rangi imekukaa, nywele zimekukaa, jezi imekukaa.
Ndo jezi nzuri pekee.
Ah, lakini si kuna Yanga?
Ah, hapana.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Unaitwa Grace. Wewe unatokea wapi?
Tabata.
Unatokea Tabata. Eh bwana, Simba moja ya nyakati ambazo unapitia nyakati mbovu ni nyakati hizi. Nini ambacho kimekutoa nyumbani kuja hapa uwanjani?
Ah, Simba ni timu yetu na itabaki kuwa timu yetu kwa hali yoyote ile.
Hata nyakati hizi?
Eh, hata nyakati hizi tunajivunia pia.
Nini ambacho unajivunia sasa?
Kwa shabiki wa Simba.
Eh bwana, Saidi Ntibazonkiza mwamba huyu. Juzi alipotupia goli 5 ulijisikiaje?
Ah, nilijisikia furaha sana kwa sababu mwingine alijua kashamaliza, hakujua kama kuna watu wanamzidi zaidi yake, na leo anaenda kufunga tena.
Una uhakika?
Na uhakika.
Bwana, mimi leo ni Ah?
Kwa kiatu.
Mbuka anazidiwa goli moja.
Anachukua kiatu, niamini mimi.
Huu ujeuri ya kusema Saido anachukua kiatu umetoa wapi?
Nimeutoa wapi? Unaangalia na mchezaji mwenyewe, afu ukiangalia kikosi cha Simba ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo nina uhakika Saido leo anachukua kiatu.
Bwana, mimi taarifa nilizozipata kutoka Mbeya, Mayele anakuambia kila baadaye dakika 10 atatetema.
Mayele bwana, mimi yule hata nitishi, tushamzoea. Kwanza yule akikamia mechi huwa afungi. Ehe, kwa hiyo Saido leo
Mwamba na relax.
Mwamba na relax leo.
Bwana, kikosi chako msimu huu kimekosa kila kitu, yani ligi kuu, FA. Kwanza ulijisikiaje?
Ah, nilijisikia huzuni, lakini tuseme tu tunamshukuru Mungu, tunaombea tu wachezaji wetu, naamini msimu ujao tutakuwa bora zaidi.
Siku Simba anatolewa na Namungo, chakula kilipanda?
Bwana wewe, hapana. Namungo Azam.
Ilikuwa ni Azam, ya ilikuwa Azam.
Azam. Ah, nijisikia vibaya sana lakini namwachia Mungu kwa sababu Azam nao ni timu bora na wachezaji wazuri. Kwa hivyo.
What if sasa hivi ukaambiwa kwamba inabidi ukutane tena na Azam?
Sawa tu, hata asubuhi namtaka.
Nataka kati ametoka Sasa ametoka kufanyizia.
Nataka. Hasira naye.
Na msimu unajua una bahati mbaya sana na Azam.
Ah, mimi Azam kwa kweli namwombea kule Tanga akatuwakilishe vema. Kwa sababu namtaka tukutane kwenye ngao. Namwakili, yani naenda Tanga kumwangalia Azam.
Safari ya Tanga ipo?
Ipo, safari ipo.
Na utaenda kwa kuwakilisha?
Nitaenda kuwakilisha Azam.
Uwe kuna mabingwa wa nchi ujue.
Ah, hapana, naenda kuwakilisha Azam.
Eh bwana, kesho mabingwa wa nchi watakuwa na gwaride. Kwanza nataka kusikia kwako, utaenda kuhudhuria gwaride la wananchi?
Hapana, haitatokea.
Eh?
Haitatokea.
Si uende ukasubiri hata Msimbazi pale?
Hapana, siwezi.
Watapitia Msimbazi.
Wapite tu, watatukuta. Tunasubiri, wapite tu. Mbona sio miaka minne tushafanya hivyo vitu kwa kawaida tu.
Eh bwana, nini ambacho unawaambia viongozi wa Simba baada ya kukosa mataji yote msimu uliopita?
Nawaambia tu atuletee wachezaji wazuri. Hivyo.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Asante.